Dozen Selection.
Unamjua D Fighter?
Nakumbuka MENEJA wa MARIOO wa kwanza kabisa nayemfahamu mimi.
Aliyekuwa hebu ngoja, kauli yako unaweka kwenye wakati uliopita au wakati uliopo?
Sifahamu kama wamezinguana.
Sasa tumweke kwenye fungu gani? Aliyekuwa MENEJA wa MARIOO au tuiweke vipi?
Mimi nabaki katikati sababu sijui kama wamezinguana, sababu Fighter hataki, hajawahi kusema. Mimi hajawahi kuniambia.
Kwa tuseme D Fighter manager MARIOO, tuseme tu D Fighter.
Poa.
Kamleta msanii wake, unajua alikuja hapa. Sasa hivi ana manage msanii mwingine anaitwa Sarafina. Alikuja kwenye Empire tukaishi naye hapa.
Nakumbuka. Yeah.
Katambulisha mdundo wake tukasema sawa. Tafuta sana D Fighter hapatikani, kila ukimuita anakimbia. Kajichanganya kaingia kwenye 18. So unajua ukiingiaga kwenye Empire mlango unafungwa ki. Afu tunaongea sasa kwamba yani what's going on, you feel me? So, yeye na MARIOO vipi? Tumsikilize.
Tumsikize yeye, mimi yeye mwenyewe.
Atuambie kama amebwagana au bado hapo.
Tumsikilize.
Chanzo ni gari au nini?
Tutajua.
Mtonyo au nini?
Au Mama Amina labda.
Kwani D Fighter jina lake ni nani?
Alice. Sijui. Aitwa Beka.
Ah, Beka eh? Sawa.
Nisingependa kulizungumzia sana hilo swala, lakini kwa sasa hivi ni kweli sifanyi kazi na MARIOO, na MARIOO yeye anafanya kazi na management nyingine, na mimi ambaye nilikuwa meneja wake zamani nafanya kazi na msanii mwingine ambaye ni Sarafina. So lakini maisha yako vizuri, mimi na yeye ni ndugu bado, tumetoka mbali, tumehakikisha muziki wetu tunaupandisha hapo juu, tumeanza toka nyimbo ya kwanza mpaka sasa hivi For You, na ndio ngoma yangu ya mwisho For You, For You video pale ndo nimeacha kufanya naye kazi mpaka sasa hivi. Mkataba wetu ulikuwa umeshafikia mwisho.
Toka daa kugumu mpaka For You.
Mkataba umefikia mwisho.
Mkataba umefikia mwisho na hawahitaji kurenew.
Sijui, ila nachojua mkataba umefika mwisho. Mimi nasikiliza maneno yao ujue.
D Fighter, Beka, Bakari.
Kwa nini Bakari?
Nisikilize. Watu wanasema labda ni mtonyo ndio umewagombanisha wewe na MARIOO. Tuwekane sawa.
Sidhani kama kwenye upande wa pesa sisi tunaweza tukagombana, kwa sababu tulikuwa tunaamini tunachokitafuta ni hichi hichi, ndio hizo pesa. Sasa kwa nini tugombane? Tunagombania kitu ambacho tunakitafuta ambacho sio wenyewe hatupo nacho. Hizo ni story tu za mtaani, na mimi na yeye tunakarimiana kama kawaida, ni watu ambao ni family, tunaongea, lakini kikazi kwenye muziki na mimi na yeye hatufanyi kazi pamoja. Mimi nadhani vipengele vya mkataba vinaendelea kufanyika kwa kazi za hata mimi nikiwa nje pia ya kwa front kama zamani ambavyo watu wanajua D Fighter ndo manager wa MARIOO, lakini inaweza akawa manager mwingine na nikawa behind na nikaendeleza tu kufanya kazi zake. Kwa hiyo tumestop tu kwa sasa hivi kufanya kazi, inawezekana baadaye yeye akaona ni muda sahihi sasa kuendelea kufanya kazi na D Fighter au kuendelea kufanya kazi na watu wengine. Mimi nadhani ni vitu tu vya mkataba, ili mradi kila mtu afike mbele na kuendelea kulisongesha ile gurudumu la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu unatudai na tunaudai pia.